Msikilizaji wa 92.5, kipindi hewani ambacho unasikiliza ni kipindi cha mapenzi, ni kipindi cha mahaba, ni darasa huru la mapenzi, na tuko kwenye ile segmenti ambayo inaitwa Siri Yangu ama Mapenzi Mubashara. Kwenye Mapenzi Mubashara leo hii hapa nimepata kutembelewa na dada mmoja ambaye tutakwenda kufahamu jina lake muda mfupi ujao, alafu tutazungumza naye kuweza kujua ni mapito gani ambayo ameyapitia kwenye maisha yake ya kimahusiano. Kama ilivyo ada kwenye segmenti hii tunazungumza kuhusu mapenzi, tunazungumza kuhusu ndoa pamoja na mahusiano, lakini lengo ni moja tu, kukufanya wewe msikilizaji ambaye unafuatilia kipindi hiki ili uweze kujifunza juu ya historia ya huyu ambaye tuko naye hapa iliyomtokea. Inawezekana na wewe sasa hivi uko katika hali hiyo, kwa hiyo utaweza kujua basi namna gani ambavyo unaweza kujiepusha. Na mwisho kabisa tutampatia antidote ama tiba mbadala, ushauri na saha juu ya kile ambacho amekieleza. Niambie mambo vipi?
Poa, habari yako?
Salama kabisa. Labda msikilizaji angependa kufahamu anazungumza na nani na uko wapi, unatokea wapi? I mean,
Kwa faida yao na unaongea na Wache kutoka Kivunge.
Awache kutoka Kivunge, karibu sana ndani ya 92.5.
Asante, nashukuru.
Kwenye kipindi hiki Awache huwa tunakuwa tunazungumza na watu juu ya yale matatizo ambayo yamewatokea. Labda lengo na mazumuni ya uwepo wako hapa haswa ni nini?
Ni kwa sababu tu maisha yalivyonikuta, changamoto zilivyonikumba ndo nikaamua nifike hapa.
Oh, una umri gani Awache?
Miaka 19.
19. Kama unaishi na nani nyumbani?
Naishi na mama tu.
Baba yuko wapi?
Wametengana mbali tu, kila mtu kwake.
Walitengana wakati ukiwa na umri gani?
Tangu mchanga kabisa.
Pole sana.
Asante.
Na kwenu kuzaliwa wewe ni wangapi?
Mimi kwa mama ni wa pili, kwa baba ni wa kwanza.
Oh. Haya, karibu basi tusikie kile ambacho kilichofanya uje hapa.
Haya, asante sana. Kwanza niliingia katika mahusiano nikiwa mdogo sana, kama miaka 16. Nimepata mwanaume anaishi Pemba, lakini alikuja kutembea Unguja kwa mara moja. Kipindi hicho mimi nilikuwa nipo darasa la 7. Nikaacha shule kwa ajili yake. Nilikuwa bado hasa sijajielewa kihivyo.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Mwaka kusema kweli nimeshausahau.
Haya, tutaweza kurejea nyuma miaka 19, tutajua ni mwaka gani. Wakati huo ukiwa darasa la 6, huyo mwanaume alitoka Pemba. Wewe wakati huo ukiwa uko wapi?
Mimi nilikuwa nipo nyumbani, lakini
I mean Unguja.
nipo Unguja, naye mwanamume alikuja kutembea Unguja Daraja Bovu. Sasa kipindi kile naenda kusomewa kwa Sheikh Marzia nini tiba madua, ndio tulikokutana huko. Kunikuta, kanipenda moja kwa moja na mimi nikampenda, nikaamua kuacha shule kwa sababu yake. Na yeye pia alikuwa yupo darasa la 10. Kaja kusikiliza matokeo tu Unguja, tukaniona, tumependana, lakini hakuwa na lengo baya. Moja kwa moja alikuja kwa wazazi. Kuja kwa wazazi nikaulizwa unataka kusoma ama vipi? Nikasema namtaka yeye kusoma basi. Wameamua tu kuniozesha. Yule mwanaume alikuwa ni mdogo na mimi nilikuwa ni mdogo.
Mlikuwa mmetofautiana miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na 17, yeye ana 19. Kama miaka miwili tu kanipita.
Oh, sio mbaya. Kwa hiyo kuna kitu umetaja kwamba ulienda kwa Sheikh Maridhia kusomewa. Ulikuwa unasumbuliwa na nini
Matatizo tu ya kimajini ilikuwa kidogo yanipa wasiwasi, ndo nikaamua niende huko
wakati huo ukiwa mwanafunzi?
nikiwa mwanafunzi darasa la 7, na ndicho hasa kilichonifanya niache shule.
Oh. Kwa hiyo sasa ulipochagua kwamba umekubali kuolewa, Huyo kijana alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Omar Saidi, ni mkazi wa kule wilaya Mkoani, sehemu za Mkanyageni.
Kwa hiyo ulipokubali sasa ndio ukaingia kwenye hiyo ndoa.
Nimeingia kwenye ndoa moja kwa moja, ni Mwenyezi Mungu hakuniacha nyuma, kanijalia kizazi ndani ya wiki moja. Nikachukua ujauzito, nikahama, nikaenda zangu Pemba pamoja na yule mwanaume, nikaishi kwao kifamilia ndani mwao. Ilitokea mtafaruku, wazazi wake kawa yani wifi, kawa kidogo hatuelewani vizuri. Imetokea ugomvi, tumepigana na mwanamume, kanipiga nikaharibu ujauzito wa kwanza. Nipo na miezi 3. Alafu nikaja nikachukua ujauzito mwingine, nikaamua kutulia tu nyumbani Unguja ili nilee mimba yangu, kwa sababu nilikuwa nataka mtoto kusema kweli. Nikaondoka kule ili nije nikae huku mpaka mimba itulie, alafu ndo nirudi Pemba. Nilikuja nilipojisi afadhali, nimerudi kwangu. Ilitokea hivyo hivyo, lakini nilivumilia. Mwishowe tena akanishinda. Na mwanamume ananiambia ni sote tupo kama hivyo yani. Utakapoolewa huishi, hukai kabisa. Tena nitakufanyia kitu. Kwa mwanamume yote ambaye itakuoa usiishi naye, labda usiwe na kizazi, yani nitakufunga ndoa zako zisimame kabisa.
Sasa Omar alikuwa anakuambia hivyo.
Kile mwanamume anakuja ananitisha kabisa, na ndio maana nimetishika mpaka sasa hivi naogopa kuja kuolewa. Siku mbili baadaye nikaachika, yakanikuta kama alioniambia kama ndo hivyo sitozaa, nitapata shida, namuogopa. Naweza nikamwamini kwa sababu mambo hayo anayapenda, ushirikina ushirikina. Kwa hiyo ndo kanifanya niogope, na mpaka sasa nimezaa, nimeachisha mtoto kamchukua mwenyewe, alafu akanambia siolewe, na nimekaa mpaka sasa hivi sijaolewa, naogopa kisije ikatokea kitu kama hicho. Mtoto mdogo,
Hujaolewa unaogopa ama wachumba wajatokea au wanatokea?
wachumba anatokea, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tena ni wengi. Mwisho juzi Jumaa tu kaja mchumba, lakini naogopa kwa sababu ndo hivyo alivyoniambia kama sitozaa atanifunga uzazi na nitapata shida kwenye ndoa. Kiukweli kanitisha, naogopa kabisa kuingia kwenye ndoa.
Haya, msikilizaji, ni Mapenzi Mubashara, tuko na nani vile?
Wati Nyange.
Tuko na Wati. Wati, ulisema kwamba mligombana mara ya kwanza mpaka ujauzito wako ukawa umetoka. Chanzo cha huo ugomvi ilikuwaje? Labda
Ni mawifi, kusema kweli ni mawifi. Mawifi zangu wale mwanzo walikuwa hawajui kama nina ujauzito.
mawifi wanafanyaje?
Nilipokuwepo na msuka kanambia hapa tunakusubiri mwezi unaongea wa 4. Kama hujachukua mimba lazima hapo utaondoka. Hatufugi ng'ombe dume. Anitamkia kama hivyo. Mimi nina pressure, ndo nilikuwa mjamzito bado sijajiweza, ndo kwanza mimba changa, yani ilikuwa shida tu kifupi. Ndo hivyo, yani nikimjibisha kaka yao ile huyo mdogo wao mwanamume ambaye kanioa mimi, yeye anakuwa anapanda hasira, ananiambia nisibishane nao, na mimi ndo siwezi, nishavumilia mpaka nishachoka. Tena nilibakia najibishana nao, nikijibishana nao ugomvi, na yeye anakuja ananigomba mpaka anakaribia kunipiga. Ndo sikio kanipiga, si kama ndo kwa matani kwa kweli, niliharibu mimba.
Kwa hiyo mara baada ya kuachana na huyo Omari, yeye kwa sasa anaishi na nani, peke yake ama ameoa?
Kabla hajaniacha nilikuwa na mimba miezi 7. Huyo mwanamume nikasikia na mwanamke Stahabu huko huko Pemba Mkanyageni, kuna kijiji kinaitwa Stahabu, yupo mwanamke, lakini niliamua tu kumwachia kwa sababu siwezi joto, hali ya kuwa nipo mjamzito, siwezi kelele. Nimemwachia ende na safari zake. Mimi nilichukua naomba nijifungue salama basi. Sijakaa sana, miezi 8 imefika, mamake kanambia mimba ya kwanza basi kajifungulie kwa wazazi, lakini mwanamume alikuwa hataki. Anambia nikienda kwa wazazi kujifungua ili nikija huku Unguja ndio talaka yangu, wakati mama yake anataka nije huku. Sasa ikawa mvutano, yeye hajataka kunipa nauli, mzee wake kanipa nauli, kanambia mimba ya kwanza jifungulie nyumbani, zile ubakia ndo nitajifungulia kule kule, lakini mwanamume hataki niondoke nende nyumbani.
Akakwambia kwamba ukiondoka ndo talaka yako.
Akiniambia nikikata ticket Ndo siku nitokupa talaka. Na alikata tiketi kailaza, akanipa na talaka, nikarudi nayo. Hali ya kuwa huko nyuma alinipa nyingi za kutundika. Nyingi sana sana. Ukicheka sio mke wangu, ukikunja vyombo sio mke wangu, ukifanyaje? Yani
Kwa hiyo amekuacha talaka zinafika 7.
So 7. Yani hata 20.
Haya, msikilizaji ambaye unafuatilia kipindi hewani sasa hivi ni Ocean of Love, ni kipindi cha mahaba, ni kipindi cha mapenzi, ni kipindi ambacho tunazungumzia ndoa na kero zote za kwenye mahusiano. Hapa tunajifunza kwamba tusiwe na kauli za haraka ama za pupa. Wakati mwingine kauli hizi huumba, kwani Mungu si aliumba ulimwengu kwa lake neno? Kwa hiyo hata hizi kauli pia wakati mwingine huwa zinaumba. Kwa hiyo kama hujawa tayari, usipende kutumia maneno ambayo ni kama nadhiri, maneno ya kama bwana, ukifanya hivi si mke wangu, ukifanya hivi nimekuacha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mnaishi mkiamini mpo kwenye ndoa, kumbe zamani ndoa yenu ilikwisha vunjika kwa zile kauli zako. Kwa hiyo talaka ambayo alikukabidhi rasmi ni ngapi?
Alizonikabidhi mkononi ni 3.
Ni tatu.
3 kabisa. Ya kwanza alinipa nilipokuja huku, hali ya kuwa na mimba ile ya pili changa ile. Nikaja kupumzika huku.
Ambayo ndio hiyo umekuja kujifungua hiyo.
Akaja huku akanipa talaka mkononi, nikampa mama akaisoma, nikampa mamangu mdogo akaisoma. Alipoitwa kwenye kikao kwa baba asikilizwe na yeye mwenyewe, akakataa, akasema talaka ile nimeandika mimi mwenyewe. Akakataa kabisa. Na usiku kanipigia simu kaniambia siwezi kukubali kwa sababu bado nakupenda, na nitasema umeandika mwenyewe kwa sababu bado nakupenda, talaka sitaki sasa ikubalike. Sasa wazazi hawajui mimi kule nina changamoto gani, kwa sababu mwanamume hataki kabisa nipeleke habari nyumbani, simu pia akachukua kanipokonya nisipige nyumbani, wasijue. Ndio tumekaa tu hivi, yani habari watu wanakufa nyumbani, wanaolewa, sina habari, ndio hivyo.
Ndio.
Mambo kama hayo.
Haya. Kwa hiyo baada ya kuachana na huyo ni muda gani sasa hivi umepita, na je, uliwahi kujiingiza kwenye mahusiano na mtu mwingine?
Tangu kuachwa na huyo, kwa uhakika wangu, tangu na mimba miezi 8, na nimelea mimba mpaka miezi 9, na nimezaa na nimeachisha. Sasa hivi mwanangu ana miaka 2 na miezi 6. Yaani miaka 2 na nusu. Tangu kaojane mimi nimekaa miaka 2 na nusu mpaka sasa hivi. Kwenye mahusiano nilijiingiza na mwanamume wa kaskazini huko huko. Yule mwanamume anaitwa Yahya, sitaki hata kumficha. Anaitwa Yahya, ni mkazi wa pale Gamba. Nimempenda, kanipenda. Lakini wakati tunapendana hajui kama yule Yahya na mimi yani hatuoani. Tumehusiana kiukoo, lakini sote tulikuwa hatujui. Kila mtu ashamkabidhi mwenzake moyo wake. Imefikia stage yani haya mchumba wako tufahamishe anaishi wapi, kwao kaulizwa, anasema mtu yenyewe anaitwa Wache, ankaa wapi, mtu wa Kivunge. Akasema basi huyo ni mjomba wako, yani humui kabisa. Bali kidogo mmevunjika moyo, nimeumia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nishapoa, nishasahau.
Na wakati munatambua kwamba huyo ni mjomba wako ambaye huna ruksa ya kuolewa naye, mulikuwa mmeshakutana kimwili?
Hamna, hatujawahi. Tulikuwa na lengo moja tu la kufunga ndoa. Hicho kitendo cha kunitamkia tufanye mapenzi, sijui tugusane wapi wapi, ilikuwa yeye hana kabisa. Nia yetu ilikuwa ni moja tu.
Mfunge ndoa. Haya, kwa hiyo mlipokea vipi uamuzi huo wazazi waliposema kwamba huyo huwezi kumuoa, mwache?
Kidogo kwangu ilikuwa shida kwa sababu ilikuwa kula siwezi, yani usingizi sipati, namfikiria yeye tu. Naye kwa ulikuwa hafanyi kazi, duka kafunga, yani ndio hivyo. Ananiambia tutafute njia yote tuozeshwe, lakini hamna njia kwa sababu yule mtani wa mama, sio mtani wangu. Kwa nikaamua tena kutulia.
Ndio. Haya, kiukweli ni mapenzi mubashara. Niko na Mwachi ndiye ambaye tunazungumza naye hapa. Kwa hiyo sasa hivi Mwachi, wewe ni uko single? Na kama atatokea mtu ambaye Akataka kukuposa, mdau msikilizaji wa kipindi hiki, nini ambacho unaweza kuzungumzia hilo?
Kiukweli nitakubali, lakini nitakuwa na wasiwasi juu ya yale maneno ambayo mmeambiwa na mume wangu wa kwanza. Kwamba nitakufunga uzazi, sijui nitakufanyia vitimbi, kwa maana yake usikae kwenye ndoa. Nitakuwa na wasiwasi. Lakini nataka sasa hivi wangu na mimi niishi nyumbani nitulie. Wasiwasi wangu uko hapo tu. Ila nishakuwa tayari kindoa muda wowote.
Haya, mimi naomba nikutoe wasiwasi na nikwambie tu kwamba hayo ni maneno tu ya mkosaji. Kuna uwezekano mkubwa wala hiyo hali isikutokee. Unaweza ukashika ujauzito ukazaa, ukampata mtu kama kawaida bila wasiwasi wowote, wala ondoa shaka kwa hilo. Kwa hiyo nafasi iko wazi kwa wasikilizaji ambao wanafuatilia kipindi.
Nafasi ipo wazi mpaka sasa hivi nipo huru. Lakini ndo nina wasiwasi wa hilo tu. Moja basi.
Labda kwa mfano ungetaraji mtu ambaye anaweza akajitokeza awe mwenye sifa zipi?
Kiufupi anamjua Mola wake aliyomuumba, awe ana swali. Asiwe muongo. Na sipendi kabisa mtu ambaye hajiamini. Yaani leo yupo huku, kesho yupo kule. Kiufupi nataka mtu ambaye katulia tu, yani ashajua maisha vile, na awe anamwabudu Mola wake ambaye kamuumba, anamjua vizuri. Mtu kama huyo namtaka, ila asiwe na mke. Mtu mwenye mke mimi siwezi, kwa sababu hasira zangu mimi zipo karibu. Siwezi kuishi na mke mwenzangu kusema kweli. Kwa hiyo mtu ambaye hajaoa mimi nipo tayari, na awe na sifa kama hizo ambazo nimezitaja hapo mwanzo.
Haya, msikilizaji, nafasi ipo kwako sasa, wewe ambaye unafuatilia kipindi cha kuweza kunitwangia simu mimi na kuniambia kama uko tayari na una sifa ambazo Mwachi amezitaja hapa, yani uko single, pia ni mtu ambaye unamjua Mungu, lakini vile vile mtu ambaye sio muongo. Mwachi yuko tayari, uwe mchapakazi, basi unaweza kuchukua jiko. Kwa hiyo unaweza ukanicheck mimi, alafu mimi nikajua namna gani naweza kukuunganisha na Mwachi. Mwachi, labda neno la mwisho ambalo ungependa kusema mara baada ya kuzungumza haya ambayo tumeyazungumza, ama kuna kitu pengine umesahau chochote kile labda?
Naam. Hamna, sijasahau kitu, ila mimi natoa tu shauri kwa wale wanawake wenzangu, tusiwe tu tunapenda penda wanaume ambao hawajielewi. Tuwe tunaangalia kwanza yule mtu uko wake upo vipi, yeye mwenyewe ana sehemu labda pa kukuweka. Simaanishi kama wewe na nyumba, ile sehemu tu ambayo ya kukuweka wewe ukatulia tu yoyote ile, basi maisha yataenda mbele vizuri. So kuchagua chagua tu wengine sio, tuangalieni jamani.
Haya, asante sana Mwachi kwa kuja kwako na kuweza kuzungumza mimi na wewe. Acha sasa tuelekee kwenye kupokea simu na watu waweze kutoa ushauri juu ya kile ambacho umekizungumza hapa. Maana kubwa kuliko yote ni wasiwasi ambao uko nao juu ya maneno ambayo mwanaume aliyatamka kama laana kwako wewe, kwamba hautaolewa na ukiolewa hautazaa. Atakufanya uishi maisha ya tabu. Kwa hiyo ule wasiwasi ndio ambao umekuwa ukikutesa. Msikilizaji, unaweza ukalithibitisha hili kwamba ni maneno tu ya mkosaji, kwa maana bado Mwachi ana kila sifa, ana uwezo wa kuzaa, ana kila kitu. Na wewe ndiye ambaye utakaye thibitisha hilo. Mimi ambaye nilikuwa hapa kwenye segment hii ya mapenzi mubashara, jina langu ninaitwa Abra Mapenzi, Abra Love, Tanashati Abra Mapenzi. Tukutane tena siku nyingine na kipindi kama hiki. Pia vile vile kama wewe uko na majanga, matatizo ya mahusiano, basi unaweza kunicheki na siku moja tukazungumza mimi na wewe. Nambari zangu ni 0679 40 40 24. Unaweza kunicheki na tukaweza kuzungumza. Lakini sasa hivi Tuelekee kwenye burudani ya mziki. Tukirudi tutakuja kupokea simu yako ili tuweze kusikia maoni yako. Msikilizaji wa 92.5, kipindi hewani ambacho unasikiliza ni kipindi cha mapenzi, ni kipindi cha mahaba, ni